Ukifundishwa kuomba usiombe, huna hekima. Hekima itakuja pale ulipofundishwa kuomba na ukaanza kuomba. Hekima inakuja, unafundishwa hiki na unaanza kukifuata. Ina maana usipotendea kazi ulichofundishwa umepata maarifa. Na yaani umepata maarifa na hauyatendei kazi. Lakini hekima tunaona ulichokuwa umefundishwa unakitendea kazi. Kwa mfano, kuna watu ambao unajua kabisa ni daktari na anajua kabisa kuvuta sigara ni hatari kwa afya, na hata wagonjwa wakija anawashauri, lakini unakuta baada ya kumaliza ushauri tu anageuka nyuma ya kona ya hospitali na yupo anavuta sigara. Kwa nini? Ana maarifa lakini hana hekima. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hekima inatusaidia kujua jambo ukilielewa na unaanza kulitendea kazi. Kwa sababu ule uwezo wa kwanza kutendea kazi uliyoyaelewa, maarifa ulionayo, ina maana hiyo ndiyo hekima yenyewe. Kuna msemo unasema ukijua kusoma na hausomi, ina maana unakuwa sawasawa kabisa na asiyejua kusoma. Kwa sababu gani? Wewe unajua kusoma husomi, yeye hajui kusoma hasomi. Kuna tofauti gani? Kimatokeo mtakuwa sawa. Lakini wewe ambaye umejua kusoma na unasoma, ina maana wewe tayari una hekima ya kupiga hatua kwenda mbele zaidi.